Misikiti inatakiwa ifanyaje? Inatakiwa inukie harufu nzuri, ndugu zangu. Kama kuna uwezekano kuweka udi zile katika kila swala za jamaa. Kama imeshindikana, basi ile siku ya Ijumaa tunapokuwa wengi, lakini tusiingie tunaanza kunusa harufu ya dagaa kwenye msikiti. Hatuutendei haki msikiti, ndugu zangu, hatuutendei haki kabisa. Misikiti inatakiwa zile bukhuri, unaona zile chetezo zile, kazi yake kabisa ukiangalia msikitini, chetezo ni kuweka zile udi, sio wakati wa kurehemu. Hakuna kurehemu ndugu zangu, hakupo. Sisi tumegeuza kwenye kurehemu ndio tunaweka pale. Zile wenyewe wenye kutumia zile huwa zinawekwa kwenye kona, na saa nyingine imetengenezewa kabisa pale, kuna kichetezo kinawekwa, unasikia kinatoa hivi. Misikiti inatakiwa iwe na harufu nzuri. Si nyumba yako unapenda iwe na harufu nzuri? Kwa nini Allah isiwe na harufu nzuri? Watujannaba al-aqdhara, na epushe uchafu wa aina yoyote usiingie. Hata wale ndugu zetu wa garage, nguo yake kweli iko tohara, lakini wakati ukiingia msikitini lazima ahakikishe haina oili, na oili abadilishe. Afanyaje? Abadilishe, au awe na nguo maalumu, hizi ni za garage. Wakati wa kuja msikitini abadilishe nguo, aingie abadilishe, aje na zile safi. Hii ni misikiti. Hii ni zini? Ni msikiti, nyumba ya Allah, inatakiwa uwe mzuri. Warawaiha alkariha, watu waepushe kupeleka harufu mbaya msikitini. Kwa nini siku ya Ijumaa imekuwa ni sunna kuoga? Ni kwa ajili ukija uwe safi. Na imekuwa ni sunna kuoga ile taimu ya mwisho karibu na Ijumaa, ikiwa unakaa maeneo ya karibu. Labda kama utakuwa ni una shughuli zako, ukitoka umetoka ndio unaoga. Inatakiwa kutumia utur, mafuta uzuri wakati unakuja msikitini. Unatakiwa kuchukua nguo nzuri. Watu wengine kama siku ndio Jumapili imebakia hapa, ndio inatafutwa ile tracksuit iliyochoka na kafulana, ndio anakuja msikitini, au kikoi chake paka kina rangi, kila rangi kama sita saba, niko nyumbani. Mwenyezi Mungu anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu khudhu zinatakum inda kulli masjid, enyi mliamini, chukueni mapambo yenu kila mnapokwenda msikitini, jipambeni, kaeni vizuri, unakwenda kuzungumza na Allah. Wengine watuvalia kaoshi kabisa, hii hapa makwapa yote yako wazi. Haya bwana, wewe hayo umetoa wapi? Oh, unajua uchi wa mwanaume ni baina ya kitovu na nini na magoti. Sawa, tunakubaliana na wewe. Haya, unasemaje hadithi? Anasema la yusallianna ahadukum walaysa ala atiqihi shay, asiingie kwenye swala mmoja wenu mabega yake yakiwa wazi, haya na chochote. Au unasemaje hii? Si umenielewa? Lakini kwa hiyo hapana, uje na yote hiyo, yani watu hawachukui nafasi. Lakini mtu akitaka kutoka na kwenda kwenye shughuli nyingine, unaonaje? Smart. Kwa nini usije smart msikitini? Hata kama nguo yako ni hiyo hiyo, lakini ifuliwe. Imefuliwa usiku vizuri, imekaa, imekwenda mpaka jioni. Siku ya pili ifuliwe. Unaona bwana, kiasi kukaa na mtu pale pembeni hakuna tatizo. Kwa misikiti inatakiwa kusiwe na harufu mbaya. Rawa al-Imamu Ahmad fi musnadihi min hadithi Aisha radhiyallahu anha qala amarna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bibinai almasajid fi ad-dawr. Asema katika hadithi ambayo wapokezi ni Imam Ahmad katika musnadi yake, asema Mama Aisha, hadithi ya Mama Aisha ya kwamba alituamrisha sisi Mtume kujenga misikiti katika kila mtaa. Wa amarna biha an tunadhafa wa tutayyaba, na ameamrisha misikiti isafishwe na ifanye na itiliwe mafuta uzuri, yani inukie, inukishwe vizuri. Wa fi sahihaini min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, katika sahihi al-Bukhari na Muslim, katika hadithi ya Abi Hurairah asema anna imra'ata sauda kanat taqumu al-masjid. Hii nilishaisema, mwanamke mmoja alikuwa anasafisha nini msikiti. Hii nimeisema, hii nimefanyaje? Nimeisema. Sasa miongoni kuna miko, kuna vitu ambavyo unatakiwa uje navyo na kuna miko.
Katika vitu vilivyokatazwa, sikiliza. Wa fi sahihaini min hadithi Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, katika Sahihi al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Jabir ibn Abdillah raza Allah zimwendee, asema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, man akala al-basala, yeyote atakayekula kitunguu maji, wa wathuma, na kitunguu thaumo, walkuratha, na kuratha, wengine wanasema fijili, lile kubwa jeupe, fala yaqrabanna masjidana, asiusogelee msikiti wetu. Fa innal malaikata tataadha mimma yataadha minhu banu Adam, hakika malaika wanakereka kile kile kinachowakera wanadamu, na wao wanakereka. Hebu tusimame hapa.